Alamsiki mtazamaji, natumai ubuheri wa afya. Karibu katika studio zetu za Kifagio Media Team ili tuweze kukujuza yote yaliyojiri. Jana kulikuwa na mkutano wa mazingira kama nilivyoweza kuwajuza hapo awali. Hivyo nimekuja kukuletea habari hizo kwa kina. Wenye kampuni za kuzoa taka walitakiwa kuzungumza na wafanyikazi wao ili waweze kutupa taka mahali panapostahili. Jambo hili litaweza kutunza mazingira.
Kuwa ni kama kuna kitu hatujafanya tunafaa kufanya. Hiyo pia ni nafasi ya kuuliza maswali na kujadiliana, ndio tujue ama kuna kitu tunafaa kufanya hatujafanya, si ndio wasio? Hapo pande ya niruke pale kwa pande Maru, kwa mzee Maru hapa ni mzee wa nyumba kumi wakiwa na mawasio pale. Kumekuwa na challenge hata wewe kumekuwa na challenge saa ingine vijana wameonekana usiku, lakini pale vile pia wameonekana usiku wakiwa wamebeba takataka, hawajulikani ni wa Kifagio ama ni wa Albert ama ni wa Gatonye ama ni wa Wasio. Pia hiyo ni challenge huwa inatuface sisi. Juu zingine unasikia mwanamke amepigiwa simu anaulizwa hawa si ni wafanyikazi wako, na hatujui sasa mpaka hapo unaenda kutupa takataka pande gani kulingana na hii masaa.
Kifagio, tuko na challenge sisi wote, si upande wa Nairobi, si upande wa Gishagi, si upande wa highway. Hii kitu iko kila mahali. Na pengine ukipita hii barabara ya chini, hii ya lami, upite barabara ya chini, especially pale kwa kina Mushene mwisho, ukienda huko utaona vile watu wanatupa takataka.
Hii ya Murua hii.
Kwa hiyo hata wenyewe wana claim, wanalalamika sana, na inataka tuwe na mpangilio mzuri Kifagio, maanake sasa sisi ndio tuko ground, tusaidie hawa wakubwa wetu.
Wamiliki wa nyumba walitakiwa kushirikiana na wenye kampuni za kuzoa taka ili kuweka alama kwenye malango yao, kujua ni kampuni gani inayobeba takataka eneo hilo.
Nne, landlords. Mimi sina shida na hao vijana wenye wanafanya illegal dumping. Niko na shida na landlords. Landlords are the problem. Because hata huyu kijana tukishika barabara, sisi hatuwezi mchukulia hatua kwa sababu huyo ni mtu ako desperate. Unaweza sema hivyo. Kuna wengine, of course, they know what they're doing, but majority ni wale wako hapo kwa sababu ya circumstances. So hata ukimchukulia hatua umfunge jela, hautakuwa umemsaidia. Akitoka bado ataendelea nini ile kazi yake. So it's upon us, the CBOs, mtusaidie to identify landlords ambayo wajashikana na CBOs, because hawa landlords wanalipa vijana 50, 100, and then hao vijana wana pahali pa kupeleka, wanangoja usiku barabara. Ukiuliza ama ukishika, wanasema wanatumia jina ya ni fulani ni fulani. You see?
Jambo hili litapunguza utupaji taka ovyo ovyo, kwani wamiliki wasio na alama wataeleza taka zao hutupwa wapi. Wenye kampuni waliombwa kushirikiana ili kupiga vita wamiliki nyumba wafedhuli wasiotaka kulipa ada ya kutupiwa taka. Makubaliano ya kukodishana malori ya uchukuzi taka yaliafikiwa.
Na experience na lori. As much as kuna watu ambao hawana lori na mahali tuko nayo, at the end of the day we have to grow as a family, si sasa si familia moja. So in my head I think if I have something that you don't have and I can assist you with it, it is better if I assist you with it rather than kunyima on the basis of naweza chukua kazi yako juu huwezi manage kitu kama hiyo. So pia tunaweza address in the sense of rather than venye amesema to grow pamoja, rather than kuuza mtu kwa sababu hana kitu fulani uko nayo, unaweza msaidia afadhali juu atakulipa pia. Ukibebea mtu garbage anakulipa, so heri akulipe wewe kuliko alipe mtu ambaye ikuwe money circulation in the same place rather than pesa iende mbali in the name of sisi kupatia lori yako.
Pendekezo hili litajenga uhusiano thabiti kati yao na pia kuinuana kibiashara.
Ni kila nyumba boma ikuwe iko na stika, Kifagio anabeba hapa, Gatonye anabeba hapa, Albert anabeba hapa.
Huyu mwingine anabeba hapa, na hiyo ndio itatusaidia kwa sababu hawa hata tuseme hata hawa vijana wetu ama hata wengine si wetu Gatonye Gicagi, kuna vijana wengi hata huku Muthurwa, Uthiru, kunao hawana kazi, lakini wakipewa kazi akijua na Gatonye akuje umbebee, si atabeba ajue kwenye atatupa.
Atabeba tu.
Kwa hivyo hata saa zingine vijana wetu saa zingine si sana kama malandlord, hawa ndio our big problem.
Utumizi wa mikokoteni kubebea taka ulikashifiwa vikali sana. Wenye kampuni wanatakiwa kutafuta njia mbadala ya usafirishaji taka. Mavazi ya wazoa taka kuandikwa jina la kampuni inayozoa taka ili kuweza kujua ni wazoa taka wa kampuni gani wanaovunja sheria za ubwagaji taka kwa urahisi. Wamiliki wa nyumba walielezwa wasitoe taka nje ya eneo la nyumba ili kuhakikisha taka zimechukuliwa kwa wakati ufaao, na pia itasaidia kupunguza utupaji taka ovyo ovyo. Afisa wa tabia nchi alihimiza wenye kampuni za kutupa taka watupe taka mahali pastahilipo. Madhara ya uchomaji taka bila kuzingatia utaratibu ufaao pia ulikashifiwa. Wenye kampuni waliombwa kuwajulisha wenzao ili waweze kujiunga na kampeni kama hii, ndiposa shughuli ziweze kuendeshwa kwa utaratibu ufaao.
Mi na advice the CBOs, mpatienga vijana the brands, even mkoko brand, alafu mnaweza wapatia hata gloves. Like, those people are human. Whatever they are handling there, the waste is not good. Kindly mnaweza wapatia gloves, boots wanaweza jinunulia maybe. Yani let them feel like, let them own their work. Wataifanya with a lot of pride. And then we do more, we sensitize, create awareness, and then hapo hapo bado muongelee issue na sorting. Tufanye sorting at source. Mwenzangu hapo amesema story na MRF. Tusichukue takataka yote Dandora. Wacha tu there is a lot of opportunities from those takataka. Wacha tufanye sorting, whatever we can recover, we recover, tuuze. Yeah, I think that is it.
Wenye kampuni waombwa kuwajali wafanyikazi wao ili kuweza kupunguza wazoa taka kuchukua kazi za kubeba takataka kutoka kwa wapangaji ilhali hawazitupi vifaavyo. Ushirikiano kati ya serikali na wenye kampuni ulipigiwa debe vikubwa ili kuendelea kudumisha mazingira safi. Walikubaliana kila mmoja wao awajibike ndiposa shughuli za uzoa taka uwe rahisi. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Jonathan Daniel almaarufu JD. Usiku mwanana.